Usilie,
Futa machozi, acha kulia.
uta hata kama dunia inaku.
Okay, karibu sana JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kuwa mwanafamilia wa JJM Media Production na kuweza kujifunza masomo mbalimbali ya mixing and mastering. Okay? Bila kupoteza muda, basi leo nimekuletea somo ambalo linasema hivi: jinsi ya kufanya mastering ya wimbo pamoja na magitaa ya solo pamoja na rhythm. Okay, basi tutakwenda kupitia tuangalie kitu gani ambacho unaweza kukifanya ili uweze kufanya mastering nzuri ya wimbo wako. Lakini pia katika hiyo mastering kuna magitaa mawili, kuna rhythm na pia kuna gitaa la solo. Okay, basi tutakwenda kuangalia kitu gani ambacho nimeweza kukifanya mpaka kuweza kupata kitu hiki. Kwanza nitakwenda kuplay ikiwa wimbo mtupu ambao tayari nimefanya master, lakini pia nitakwenda kuplay ikiwa na magitaa yote mawili, lakini pia nitakwenda kuplay gitaa moja, nitakwenda kuplay na gitaa lingine, lakini nitakwenda kufanya review ya ndani kuangalia kitu gani na kitu gani ambacho nimeweza kuweka mpaka kupata hichi ambacho unaweza kukisikia. Na kusiwe nami mwanzo hadi mwisho, karibu sana. Nitakwenda kuplay yote kwa pamoja uweze kusikia kwenye hichi kipengele ambacho nimekiwekea highlight.
Mama usilie, mama we baba,
Okay, kama ulivyoweza kusikia hapo, basi nitakwenda kuplay ikiwa peke yake, haina magitaa, inasikikaje?
mama usilie, mama
Okay, kama ulivyoweza kusikia, nitakwenda kuplay gitaa moja moja, nitaplay rhythm alafu nitakuja kuplay na solo. Hilo rhythm, then nitakuja kuplay solo. Okay, kama ulivyosikia hapo, hivi ndivyo vilivyoungana na kuleta ladha hiyo moja. Okay, tutakwenda kuangalia sasa mastering yetu ndani, na nimesema mastering ambayo inatumia ni mastering ya Cubase 2. Niko na Cubase namba 15. Kama unahitaji bias pia utaweza kunicheki tuweze kuona namna gani inaweza kukufikia popote pale ulipo. Okay, hii ni Cubase namba 15 ambayo iko very updated. Kwa hiyo utaweza kuona vitu nilivyotumia humu ndani, sijatumia plug yoyote ya nje, ni plug za humu ndani. Plug ya kwanza nimetumia frequency ambayo ni hapa, unaweza ukaiona katika vipimo ambavyo nimeweza kuviseti. Hii ndiyo plug ya kwanza ambayo nimeweza kuitumia kwa ajili ya kuweka frequency zangu zikae katika mazingira mazuri. Au unaweza kuja kwenye preset hii hapa, hii master bus. Okay, tafute master bus huku, then utaweza kuiweka ya poteze muda sana, basi utakwenda kutafuta hii huku master bus huku ya kama unavyoona master bus zipo hapa.
Utaangalia master bus unaitaka hapo. Mimi nimetafuta master bus hapa del nini ambayo yenyewe iko katika mfumo huu. Kwa utaangalia sehemu ya kupandisha na kupunguza. Kama utawacha hivi basi utaacha hivi. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho nimekitumia. Kitu cha pili ni compressor. Compressor nimetumia hii ya kwenye Cubase pia, lakini katika dB 15 hash huku Light Master. Okay. Kitu cha tatu ni Magneto. Okay, na yenyewe nimetumia kwenye Master One kama unavyoweza kuiona hii hapa. Kitu cha tano ni Imager. Imager hii hapa pia ni ya Cubase, okay. Na yenyewe nimeiacha kama ilivyo hapa kwenye dB 7, kama unataka kuangalia hasi dB 7 hii hapa. Imager hii ni wala wasioelewa labda au wasiofahamu, hii ni kwa ajili ya kuwide mziki wako, kuwide ufanye mziki uwe mpana, ndo natumia hii hapa, okay. Na hii haina preset huku nyingi, unaweza tu ukachagua preset ya kwako hapa, au kama unaweza kufanya mwenyewe unavyoweza, utacheza na hizi frequency huku. Unaweza usichague chochote ukacheza na hizi frequency hapa, 100, 100, 130, 150, utakuwa umemaliza. Tisha sana hivyo. Huku nimeweka kwenye 7 dB, okay. Kitu cha mwisho ni rise, okay. Tumia rise kwenye kipengele hiki hapa. Hii ndio preset ambayo nimetumia hii. All round, all round, all round. Ya kwanza kabisa ambayo tayari ukishaweka huko ceiling unaweza ukaweka ni 1 hasi 1.0 and then gain 2.0 dB. Kitu cha mwisho kabisa ni supervision. Okay, hii hapa supervision, tukiplay unaionaje? Okay, hizi ndio plug ambazo unaweza kuzitumia kwenye mastering, ni plug za ndani za Cubase. Okay, mpaka hapa unakuwa umetisha zaidi, lakini tutakuja huku upande wa magitaa yetu. Taanza na gitaa la rhythm. Nimetumia nini ndani? Kwanza nitazima kwenye gitaa la rhythm, nitazima, nitalikupigia likiwa litupu, then utalisikia, afu then nitakuashia hizi kitu, alafu nitakufungulia ndani kitu gani nimeweka. Hivyo ndivyo inavyo sound. Kitu cha kwanza kabisa nilifanya IQ hapa kwa kutumia hii ni FabFilter Pro namba 4. Kwa hiyo kama pia hii una basi waweza kunicheki ili tukajua namna gani. Kwa hiyo nilikata low frequency baadhi kidogo, nilikata kidogo sana kwenye low frequency, then nikaja nikapunguza high frequency. Kwenye rhythm yangu niliacha 10K, sikutaka iende mpaka 20. Kwa hiyo nilikata kwenye 10K ambapo inakuwa na sound hivi. Nikiwasha, nikizima, gitaa langu lilikuwa kali hivi. Kiwasha linakuwa limepoa fulani hivi. Okay. Kwa linakuwa namna fulani linapoa. Okay, ni hivyo tu. Then kitu kingine nikaja nikafungua hapa sasa. Ngoja tu play. Nadhani unasikia gitaa langu limekuwa laini, limekuwa tamu. Nikizima, nikiwasha. Okay, hapa ndani kuna preset nimeitumia. Sijafanya kitu kikubwa sana. Okay, nimetumia preset hii hapa inaitwa A Betric Leader. Ukiingia huku utaikuta kwenye electric, huku utakuja hapa kwenye electric leader. Na huu ndio, hii ni wave sasa. Sasa kwa wale ambao hawana wave, kwenye magitaa nimetumia wave aisee. Kama huna wave basi unabidi uipate. Hii ni wave namba 15, okay. Kwenye upande wa gitaa nilitumia hii ni Claguitar. Ngoja kwanza tuanzie huku ili tuweze kuelewana. Ina atajiuliza hii ni plug gani? Hii ni Claguitar. Hii hapa inapatikana kwenye gitaa hapa ni Claguitar Stereo. Hii hapa Claguitar Stereo, ambapo Claguitar Stereo ndani yake sasa ndio kuna hivi vitu. Kwa hiyo utaingia ndani, then utakuja kwenye electric, halafu utakuja kuchagua electric leader. Basi gitaa lako litaweza kuchangamka kama hivi. Okay, basi baada ya hapo nikawa nimemalizana na gitaa la solo la rhythm I mean, okay. Alafu nikaja nikamalizana na gitaa la solo. Gitaa langu la solo na lenyewe niliweka vitu vitatu. Sasa hapa ndo tuangalie vizuri. Kwanza nilifanya EQ upande wa nje, nikakata low frequency, nikakata low frequency pamoja na mid frequency nikazipunguza. Kwa nini nilifanya hivyo? Kwa sababu kwenye gitaa la rhythm nilikuwa nimekata kwenye 50 hapa, lakini nilikata upande wa low kidogo, lakini nilikata kwenye high. Sasa hapa kwenye solo, ili zi frequencies zisiwe zinaingiliana, ilibidi nikate low zaidi kwenye upande wa solo, lakini pia nipunguze pia kwenye mid frequency, kwa sababu kule kwenye gitaa ya rhythm tayari mid yake iko juu. Kwa hiyo hapa ilibidi nishushe, lakini kwenye upande wa high frequency niliacha, kwa sababu kule nilikata kwenye 10K, huku niliacha mpaka 20K. Manake kuna gitaa moja litakuwa linaishia frequency hapa na kuna linapanda upande wa mid, lakini hili linashuka kidogo upande wa mid, lakini linapanda upande wa high frequency. Ndio maana tunafundishana habari za frequency. Hicho ndio kitu cha kwanza nilichokifanya. Tukisikiliza hapa itakuwa ina sound hivi. Kwanza nilitoe kwanza hizi effect zote, then scale ilivyokuwa. Yeah, nikaja nikakata hizi frequency likawa hivi. Then unasikia nikirudisha, nikiweka. Yeah, hicho ndio kitu cha kwanza nilichokifanya. Lakini kitu cha pili sasa nikaja nikafungua ile ile Claguitar hii hapa Claguitar, lakini kwenye Claguitar safari hii niliacha kwenye default preset. Default yani ukishaiwasha tu, sikuweka preset yoyote, lika sound hivi. Nafikiri unasikia nikizima, kiwasha. Sasa hapa nataka nikupe sababu kwa nini nilifanya hivi. Okay, kwa nini sikutumia preset ambayo nilitumia kwenye rhythm? Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kufahamu kwenye preset ya kwenye rhythm niliyoitumia, ngoja tuifungue tuiangalie. Preset niliyoitumia hii hapa ya kwenye rhythm ina kitu kinaitwa delay. Ina kitu kinaitwa delay. Sasa ngoja nikiplay, nafikiri unasikia hiyo delay inayojirudia rudia. Kwa hiyo kwenye solo kuna delay lakini ni ndogo sana. Kwa hiyo maana yake kwenye preset hii ya default hakukuwa na delay kubwa sana, na ndio maana sikutaka kubadilisha, nikaacha hii ya kwanza nikaweka kwenye clean. Tena ngoja tukumbuke kwenye clean huku niweka kwenye nini, na kuna vipengele vingine ni vya muhimu sana ambavyo mara nyingi nakuwa sijavizungumzia. Okay, hapa kwenye bypass, huu iko kwenye bypass lakini kule ipo kwenye clean. Okay, basi nafikiri kama unavyoona hivi ndivyo ilivyokuwa. Upande wa huku ilikuwa kwenye clean hapa. Kwa hiyo Hii ndio tofauti niliyoifanya kati ya rhythm na solo. Moja ilikuwa bypass kwenye preset ya kule na hii ilikuwa kwenye clean kwenye default preset, okay? Hivyo ndio vitu nilivyofanya. Kitu kingine nikaja nikafanya pro tena. To play alafu niweke pro. Yeah, nikaja nikakata tena kwenye mid frequency nikazikata mpaka kwenye 200, lakini kwenye high frequency nikaacha kama unavyoona. Ya, gitaa langu likawa liko hivyo, lakini nikaongeza kitu cha mwisho kinaitwa IVGI2. Haya, yenyewe ni hii hapa. Nikizima unasikia hiyo, nikiwasha. Sasa kwa wale ambao wafahamu, hii ni saturation. This is saturation. Hii ni saturation na hii inajitegemea, ni plug ambayo inajitegemea. Kama utahitaji pia unaweza ukanicheki. Ni plug ambayo kidogo ni sensitive key na ina ukali. Unaweza ukaitumia kwenye mastering pia, unaweza ukaiweka kwenye kipengele cha saturation kwa ajili ya kufanya mziki wako uchangamke. Sasa hii nilitumia kwenye gitaa kwa ajili ya kuongeza ukali. Nilitaka hii kwa sababu ilikuwa nyepesi, kwa hiyo nilitaka niongeze iwe na ukali. Okay, lakini pia hii inafanya compression ya kile kitu ambacho kinasikika. Kwa hiyo ina compress, lakini pia inaongeza ukali kwenye baadhi ya maeneo. Mfano hapa kuna kitu kinaitwa X-Talk. Okay. Kuna driver nilipunguza kidogo, ukiangalia hivi frequency. Kwa hiyo kwa wale ambao mnajifunza, jamani, naomba kitu kimoja, mwe mnajifunza kuangalia. Yaani usiangalie tu kama unaangalia nini, jifunze kuangalia kitu ikifunguliwa, kiangalie kwa makini. Wakati mwingine unaweza ukafuatilia ukajifunza. Mfano hapa kuna vitu nilipunguza hapa kutoka kwenye, kwa sababu hapa katikati ni 5, nilishusha kidogo hapa, then huku kwenye upande wa output niliongeza kidogo output, lakini sio lazima uongeze wewe, maanake utafanya kile ambacho unahitaji kukisikia. Kwa mimi niliongezea kidogo tu, ndio maana ukiplay kwa hapa, ukiwasha, kuna kakitu unakuwa unakasikia. Kwa hiyo itategemea na wewe masikio yako yanasikiaje. Kwa hiyo mimi niliweka kwa style kama hiyo, mambo yakawa mazuri. Sasa nitakuja kuchanganya pamoja na solo, rhythm pamoja na solo. Nafikiri unasikia. Tukija tukiunganisha pamoja na mziki wetu.
Mama usilie.
Okay, nakuja kumalizia kuelezea kipengele cha mwisho ambacho hichi ni cha muhimu sana. Sasa kwenye kipengele hiki cha mwisho, kwa wale ambao walikuwa wanasema wanashindwa kufanya mastering kwenye upande wa loops, hapa ndo kwenye output sasa, ambako kwenye output yangu ni huku stereo out. Ndio maana nimekufungulia mix hapa uweze kuona ukiplay hivi unaweza kuviona vile vitu. Output ni hapa sehemu ya mwisho. Kwenye output mimi niliweka effect pia. Kuja kufungua kwenye E hapa output effect, kwenyewe kuna effect tatu hizi niliweka. Kwanza kabisa niliweka Pro 4 ambayo hii nilikata frequency za high, yani zisizidi kwenye 20K, maana kuna zile zinazidi ukiplay unaona huku. Yeah, kwa nilikata kwenye 10K 20, I mean, okay, 20K nilikata ili zile high zilizozidi huku zisisikike.
pamoja na low frequency zile za chini kabisa, sub low zile, na zenyewe pia niliweza kuzikata. Kwa hiyo sikuhitaji, unaziona hizi. Sasa hizi unaweza ukawa huzisikii au wewe mwenyewe unahisi kama hamna kitu, lakini huku kunakuwa kuna mood fulani ambayo kwenye mziki mkubwa inaweza ikawa inasikika na inaweza ikachafua mziki wako ukawa na namna fulani unasikika. Kwa hiyo make sure unakata huku, huku unakata kwenye 10, 20, 20 Hz na 20K kilohertz. Okay? Unaacha hivi flat mziki wako, sababu kule kila kitu tayari umeshafanya. Kwa hiyo huku unaacha kama hivi ilivyo. Maana hapa ni kwenye output, usianze kufanya fanya vitu tena vingi vingi, okay? Kitu cha mwisho nikaja nikaweka hii ndio maximizer yangu, na hii pia ni ya kwenye wave bundle. Hii ni L1 Ultra Maximizer stereo. Usitumie mono, tumia stereo kwa sababu hii inatoa mziki ukiwa stereo, yani uko upande wa left na right. Ukiweka mono maana yake mziki wako utakunjwa, utakuwa ni mmoja, ni haijagawanyika, frequency hazigawanyiki. Kwa hiyo unatumia stereo. Ceiling kama kawaida ni hasi moja, lakini upande wa threshold itategemea na volume. Sasa hapa kwenye threshold huwa tunashusha kidogo kulingana na hii kitu kinaitwa LUFS ambayo ni hii hapa. Hii LUFS ndio ile kiwango cha kutoa mastering yako. Kwa naomba unisikize kwa makini. LUFS hii hapa ni kiwango cha kutoa mastering yako, okay? Ambapo sasa hapa LUFS yangu mimi nimeitoa kwenye 15. Nimetaka iwe hapa kwenye 15. Sijataka iwe nimeboost sana muziki wangu wala nimeupunguza. Kiwango kinachotakiwa na YouTube unaweza ukaweka hapa ukaona, na ambacho ni kiwango cha 14. Sasa ukishusha huku maana yake muziki wako utaendelea kujiboost. Kwa hiyo ngoja nishushe uone.
Usilie
Unaona, ngoja.
mama, we baba, usilie, usilie baba, oh baba, hata
Nafikiri unaona ikiingia 14 hapa, unaona inatia tiki. Maana yake hicho ndio kiwango kinachohitajika na YouTube. Na kwa jinsi unavyoshusha hapa, ukiplay wimbo wako inatakiwa inavyoenda hadi mwisho ije isome hapa 14.
usilie mama, we baba, usilie, usilie baba, oh baba, hata kama tatizo lako ni kubwa sana, usilie mama, usilie, futa, hata kama dunia inakukata, usilie baba, futa.
Kwa hiyo utaitafuta kama hivi ninavyoitafuta mimi, utaitafuta mpaka utaipata hapa kwenye 14. Na unatafuta eneo ambalo wanaimba watu wote ili upate LUFS ambayo itakuwa sahihi, isitoke sana. Kwa hiyo kama hivi, hichi ndio kiwango wanachokihitaji YouTube. Nimeweza kukuwekea. Sasa hii inaitwa WLM. Hii hapa hii WLM meter stereo. Hii ni mita ambayo inakuonyesha output yako ipo kwenye kiwango gani. Lakini nje ya hapo kwenye upande wa Cubase namba 15 ukiwa unafanya mastering, basi kuna hii sehemu ya mita pia unaweza ukaitumia.
kwa ajili ya kuona hapa na kuonyesha hivi. Nafikiri unaviona hivi ukiwa kwenye Cubase yako namba 14 pia unaona, namba 13 pia unaona, namba 15 pia unaona. Kwa hiyo utaweka huku kwenye kipengele cha mita, utaweza kuona mpaka loops yako hii hapa. Nafikiri unaweza kuiona kwenye upande wa integrated, kwenye range na peak yako unaiona. At least peak yako isizidi kwenye 1.0 kwenda 2, yani isizidi hivyo viwango kwenye true peak hapa. Kwa hiyo ukiangalia mziki wangu hapo unaonekana upo katika kiwango ambacho sio kibaya. Hii ni short term, kwa hiyo huwa inabadilika badilika mara nyingi hivyo, kwa hiyo inakuwa haina shida sana. Okay, basi mpaka hapo mimi nakuwa nimemaliza kukuelekeza jinsi gani nimeweza kutumia kufanya mastering. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaangalia video ukarudia, ukaendelea kujifunza kipengele kimoja kimoja, ukaweza kufanya vizuri katika kazi yako. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production. Goodbye.